Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nawe. Ndugu yangu, leo ni siku ya Jumatatu tarehe 18 mwezi wa 6 2018. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku mpya hii tena. Lakini kwa namna ya pekee tumuombe Mwenyezi Mungu tunapoanza wiki mpya aweze kuwa nasi katika shughuli zetu zote tunazozifanya za kiroho, za kimwili. Tuanze kwa kuomba baraka yake. Neno la Mungu, somo la kwanza natoka kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 16. Somo la Injili ambalo ndio nitalitafakari kwa siku ya leo ni Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 38 mpaka 42. Tusikilize somo la Injili. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino. Lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu. Lakini mtu akupigaye shavu la kuume mgeuzie na la pili. Na mtu atakaye kushtaki na kuitoa kanzu yako mwachie na joho pia. Na mtu atakaye kulazimisha mwendo wa maili moja nenda naye mbili. Akuombaye mpe, atakaye kukopa kwako usimpe kisogo. Neno la Bwana. Ndugu yangu, tutafakari maneno haya machache: jicho kwa jicho na jino kwa jino. Yesu alikuwa anawaambia Wayahudi wenzake jinsi ambavyo walikuwa wamefundishwa na wamezoea kulipiza kisasi. Nadhani kwenye maisha yetu ya kila siku kisasi kuna sehemu unakuta ni kitu cha kawaida. Kuna watu ambao kulipa kisasi kwao ni lazima. Lakini hasara za kulipiza kisasi nini? Kitu cha kwanza, ugomvi hauishi. Alafu badala ya kufikiria maendeleo, mtu unakuwa unawaza namna ya kumtendea mwenzako kitu kibaya, kulipiza kisasi. Huwezi ukapata maendeleo ya aina yoyote. Lakini mbaya zaidi, hasira au mtu kuwa na ile moyo wa kulipiza kisasi, unaumia zaidi kimsingi kuliko ile mtu ambaye unategemea kumlipizia kisasi. Ni sawa na kuwasha moto alafu ukaendelea kukumbatia. Unafahamu wewe unapokuwa na hasira moyo wako unakuwa namna gani? Tunaumia sana pengine bila kujua. Tunakuwa na nguvu hasi ambayo inazidi kutula, kutuumiza bila sisi wenyewe kujua, na pengine hata tunaweza tukapata hata magonjwa mbalimbali. Lakini tufanye nini basi? Mimi naona la kwanza, kwa faida yako wewe mwenyewe unayetegemea kulipiza kisasi, ukimwomba Mungu akakusaidia na wewe ukajitahidi ukawa na moyo wa kusamehe, kitakuwa kitu kizuri sana. Na hiyo vile vile itasaidia ule ugomvi kuisha, kwa sababu ukinitendea ubaya nikatenda ubaya, ule ugomvi unaendelea, kwa ni mduara wa ugomvi. Lakini pengine kusamehe mtu akiwa amekutendea uovu na unafikiria kulipiza kisasi, pengine tunakuwa na hasira, na hasira pengine tukiipa muda tunatulia. Tuombe neema hiyo tuweze kutulia hivyo katika maisha. Lakini tuombee dunia hii, tujiombee sisi wenyewe katika familia zetu. Tunaona watu tumelipiziana kisasi kwa namna nyingi, tumeumizana, uovu huo uweze kuisha. Tuziombee na nchi zetu. Viongozi wakubwa wanaweza kuwa labda na ugomvi dunia, nchi mbalimbali na kadhalika, ili tuweze kuwa na amani. Tusamehe na Mungu atatusamehe. Mtu akitendea ubaya tusilipe ubaya, tulipe uzuri, maovu yazidi kupungua katika dunia hii. Nikutakia siku njema na baraka. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.